Umeona, kwa sababu na safari ya kwenda Dodoma kwenda kuenjoy enjoy. Umeona, niangalia Chongo anapocheza Kakome Yaani Mchezo wa leo kusema kweli, mama yangu anasemaje?
Hapo ulikuwa unasemaje kuhusu mchezo leo?
Ubao ubwega wamebebwa.
Wamebebwa kwa nini?
Wamebebwa ile penalty ya kubebwa, dakika zimebaki 7 wamebebwa.
Kwani mtu si amekwatuliwa kwenye
Ah, nakwambia hivi mpira wa leo wamebebwa mpaka wanachama wengine wanasema kwa mpira huu hatuendi. Na mimi nasema mama Yanga wamesema hatufungi. Nakwambia hivi timu ya wazee tunashinda. Labda mama Yanga Hakuna cha kusikiliza.
Mama, sikiliza, sikiliza nikwambie. Mama, sikiliza.
Anatoa utenzi huyo.
Wewe umeongea.
Sikiliza mama nikwambie.
Sikilize kwanza, wewe ushaongea. Anaongea, anatoa utenzi.
Wanazungumzia Yanga.
Anatoa utenzi. Sikiliza basi.
Wao wana tabu.
Sikiliza.
Wamebebwa. Na tarehe 3 tunakutana.
Anatoa utenzi.
Mimi nakwambia hivi tarehe 3 ni yake.
Ongea utenzi.
Limepigwa mpira Batazali JKT tumewashenyeta, zikapigwa pasi hatari utamu akaupata. Simba hii ni hatari, ushindi tumeupata. Wamekula bao moja wapo hoitwa Abani. Simba hatuna mchezo, hatucheki na wowote. Simba hatuna mchezo, hatucheki na wowote, wala hatuna mawazo, kila gemu tunashinda. Kama kweli mwana Simba piga makofi. Kama pila baikoko tumelicheza uwanjani, zikapigwa pasi kiboko, tukawa kanda kimoko. Kama pila baikoko tumelicheza uwanjani, zikapigwa pasi kiboko, tukawa kanda wajani. Simba ni kiboko, haishindani na nyani. Kama kweli mwana Simba piga makofi. Yani utamu asali, Simba yetu imewini. Kinachofuata hatari kwa timu zote nchini. Ushindi kwetu ugali kujishibisha mwilini. Kama wasiposhituka Simba itawashitua.